Artist wasanii ambao wamefika leo siku ya Pasaka kuja kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ni mama yetu Jennifer Mgendi. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kumtumikia Mungu mama.
Asante wanangu, asante, nashukuru.
Changamoto kubwa ambayo mtu anaweza akaichukulia poa hii kazi afu kumbe wewe unakutana nayo inaweza ikamduaza ni ipi?
Changamoto zipo nyingi, lakini labda kubwa unaweza kukuta matarajio yale. Unatarajia labda umetoa kazi, kila mtu anapotoa kazi anakuwa na imani kwamba watu wataipenda, wataipokea. Ukatoa ukashangaa hamna hata anaitaka, hata isikilizi wala hamna anaifuatilia. Hiyo kwa wengi kama hujaitwa unakata tamaa.
Hii inachangia kwenye kukurudisha nyuma ama kukupunguza kasi ya kuandika.
Kama huna wito, wengi wanaacha. Na mimi naacha, sioni faida. Wengi sana wameshaniambia tunaacha, sioni faida. Lakini kama unafanya kwa ajili ya Bwana, ukiamini kwamba hata kama ni mtu mmoja ameguswa, basi umefanya kazi ya Mungu katika ufalme wake, basi utaendelea. Lakini kama ulikuja kwa matarajio fulani, wengi sana nimeshaona wameacha.
Hebu nieleze pengine kwa mwaka 2023 watu wategemee nini kikubwa sana kutoka kwako mama?
Kikubwa ninataka kutoa video zaidi, nataka nitoe video zaidi. Kwa hiyo nina nyimbo mpya ambazo nataka nizitolee video na nitatoa nyimbo mpya pia. Na Mungu akinipa neema naweza nikatoa filamu, lakini hiyo sina uhakika, ila nyimbo nina uhakika.
Mama, sasa hivi watu wanafanya sana kolabo, wanatoka sana nje ya Tanzania kutafuta matobo pengine na vitu kama hivyo. Kwako iko vipi hizo plan?
Na mimi Mungu akinipa neema naangalia kwanza, namsikiliza kwanza Mungu moyoni mwangu, kwa sababu unajua kolabo ya dunia ya watu wa kawaida ni tofauti, maana wale mnalipana hela mnapiga kazi, lakini sisi kuna mambo pia ya kiroho humo, lazima mshikane kiroho, ujue imani zenu ziko sawa. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinaingiliana. Kwa hiyo napenda na Mungu akinipa neema nitafanya.
Neno kubwa ambalo unaweza ukaeleza watu kutokana na ugumu wa maisha likawa linawafariji saizi wakasema da bwana, nilipata neno kutoka kwa mama yetu Jennifer Mgendi. Lipi kubwa wafariji?
Nawaambia kwamba kabla hujafa usikate tamaa, Mungu yupo. Daudi alikuwa anachimba, anachunga kondoo huko, hajulikani, hamna anayemjua, hamna anayemthamini, hata ndugu zake hawakumdhania kwamba Mungu anaweza akamuinua, lakini Mungu wakati wake ukifika, yeye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo nawapa tu moyo kwamba wasikate tamaa, wakati wa Mungu ukifika anakuinua. Wewe mche Mungu, mtumikie Mungu, mpende Mungu, wakati wake ukifika atakutendea mema.
Kuna changamoto yote ambayo ulishakutana nayo kwenye maisha ikakuaminisha kwa mara ya kwanza kwamba da, kweli Mungu yupo amenipigania hapa?
Yaani hata tu changamoto, mambo ni mengi. Kwenda tu leba kuingia ukatoka salama, ukazaa mtoto wako salama, kule ni kufa na kupona kule. Napo naona ni muujiza. Mapito mbalimbali nimepita mengi tu, nafiwa, nimefiwa na mume wangu, nimefiwa na mambo mengi, baba yangu nani, lakini bado nipo. Wengi wanapata stroke, wengine wanaondoka. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ukiwa na Mungu unakuwa na tumaini. Kwa sababu ukiona mtu anajiua maana hana tumaini, lakini ukiwa unajua ni naye mkuu, unakuwa na imani kwamba ipo siku, au unakuwa na imani kwamba yeye anaweza yote.
Zungumza na wafuasi wako pale saizi ambao wanahitaji kazi zako, wafuatilie kwenye platform zipi mama?
Wanifuatilie YouTube zaidi, YouTube, na pia muda si mrefu nitakuwa Boomplay na mitandao mingine ambayo ndio ipo kwa sasa.
Mama, nikutakie kazi njema na ifamilia, isalimie familia.
Asante.
Watoto wangapi vile?
Watoto watatu.
Watoto watatu na baba yetu yupo?
Baba yenu ndio Mungu alimtanguliza, alitangulia.
Shatangulia mbele za pole sana mama.
Asante mwanangu.
Pole sana, poa. Haya, time njema mama.
Haya, Mungu awabariki.
Sawa, shukrani sana.